Jumuiya ndogo ndogo ni kanisa la nyumbani, litakusanya na kulitafakari neno la Mungu. Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
Mpenzi mtazamaji wa Capuchin TV, tumsifu Yesu Kristu. Karibu katika kipindi chetu kiitwacho Tukusanyike katika Jina Lake, pale ambapo tunakutana na jumuiya mbalimbali katika kanisa zetu. Leo tutaweza kusanyika pamoja na jumuiya hii kutoka katika parokia Mtakatifu Yusufu Luanda, tuweze kuhubiri na kutafakari neno la Mungu kwa pamoja. Na ni kwamba natoa shukrani sana kwa wanajumuiya hawa Moyo Mtakatifu wa Yesu kuweza kujumuika pamoja nasi hapa Capuchin TV. Na matumaini yangu kwamba leo tutakusanyika pamoja kutafakari masomo ya Jumapili baada ya kipindi cha Krismasi, na kwamba Kristo anapozaliwa katika maisha yetu aweze kuzaliwa mahali ambapo tumeandaa vyema na ni mahali safi katika roho zetu. Karibu tuweze kujumuika pamoja.
Mama yetu Maria, twaomba sana e mama, usituache gizani, kwa maana utuombe. E mama yetu Maria, twaomba sana e mama, usituache gizani, kwa maana utuombe.
Utuombe mwake mwanao mpendwa, atutie nguvu tushinde maovu. Dunia ina giza, dunia ni ngumu, bila nguvu yake hatuwezi kitu. E mama yetu Maria,
twaomba sana e mama, usituache gizani, kwa maana utuombe. E mama yetu Maria, twaomba sana e mama, usituache gizani, kwa maana utuombe.
Tuombe Maria, tuombe mama, ili wana wako wafike mbinguni.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Kila mwaka wazazi wa Yesu walikwenda Yerusalemu kwa sikukuu ya Pasaka. Alipopata umri wa miaka 12, walikwenda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Baada ya siku zile walirudi kwao, lakini Yesu alibaki Yerusalemu. Wazazi wake hawakuwa na habari. Wakidhani yuko katika msafara, walisafiri mpaka jioni. Kisha wakamtafuta kwa majamaa na rafiki. Walipokosa kumwona, wakarudi Yerusalemu wamtafute huko. Ikawa baada ya siku tatu walimkuta hekaluni, ameketi kati ya waalimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote walimsikia, walistaajabia ufahamu wake na majibu yake. Walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia, "Mwanangu, kwa nini umetufanyia hivi? Tazama, baba yako na mimi tumekutafuta kwa huzuni." Naye akawaambia, "Kwa nini mnanitafuta?
Hamkujua ya kuwa inampasa kuwemo katika nyumba ya Baba yangu? Lakini hawakuelewa neno alilowaambia. Akashuka pamoja nao, akafika Nazareti, na aliwatii. Mama yake akayatunza maneno hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akaongezeka katika hekima na umri, akaipendeza Mungu na wanadamu. Injili ya Bwana.
Sifa kwako e Kristo.
Nitarudia. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Kila mwaka wazazi wa Yesu walikwenda Yerusalemu kwa sikukuu ya Pasaka. Alipata umri wa miaka 12. Walikwenda kama ilivyo desturi ya sikukuu. Baada ya siku zile walirudi kwao, lakini Yesu alibaki Yerusalemu. Wazazi wake hawakuwa na habari. Wakidhani yuko katika msafara, walisafiri mpaka jioni. Kisha wakamtafuta kwa jamaa na rafiki, walipokosa kumuona, wakarudi Yerusalemu wamtafute huko. Ikawa baada ya siku tatu walimkuta hekaluni, ameketi kati ya waalimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote walimsikia, walistajabia ufahamu wake na majibu yake. Walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, "Mwanangu, kwa nini umetufanya hivi? Tazama, baba yako na mimi tumekutafuta kwa huzuni." Naye akawaambia, "Kwa nini mnanitafuta? Hamkujua ya kuwa inanipasa kuwemo katika nyumba ya Baba yangu?" Lakini hawakuelewa neno alilowaambia. Akashuka pamoja nao, akafika Nazareti, na aliwatii. Mama yake akayatunza maneno hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akaongezeka katika hekima na umri, akaipendeza Mungu na wanadamu. Injili ya Bwana.
Sifa kwako e Kristo.
Nitarudia mara ya tatu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Kila mwaka wazazi wa Yesu walikwenda Yerusalemu kwa siku kuu ya Pasaka. Alipopata umri wa miaka 12, walikwenda kama ilivyo desturi ya siku kuu. Baada ya siku zile walirudi kwao, lakini Yesu alibaki Yerusalemu. Wazazi wake hawakuwa na habari, wakidhani yuko katika msafara, Walisafiri mpaka jioni. Kisha wakamtafuta kwa jamaa na rafiki. Walipokosa kumwona, wakarudi Yerusalemu wamtafute huko. Ikawa baada ya siku tatu walimkuta hekaluni, ameketi kati ya waalimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote walimsikia, walimstajabia ufahamu wake na majibu yake. Walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia, "Mwanangu, kwa nini umetufanya hivi? Tazama, baba yako na mimi tumekutafuta kwa huzuni." Naye akawaambia, "Kwa nini mmenitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwemo katika nyumba ya Baba yangu?" Lakini hawakuelewa neno alilowaambia. Akashuka pamoja nao akafika Nazareti, na aliwatii. Mama yake akayatunza maneno hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akaongezeka katika hekima na umri, akampendeza Mungu na wanadamu. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Basi kila mmoja wetu imefika fursa aweze kutafakari Injili na aweze kutueleza jinsi hiyo Injili ilivyomgusa. Karibuni.
Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi kwa upande wangu, Injili hii imenigusa sana. Ninapotafakari jinsi Maria na Yusufu walivyomlea Yesu, katika Injili hii naona kwamba hawakuwa wanamwacha nyumbani, walikuwa naye, wakaenda naye wapi? Hekaluni. Hapo mi nami najiuliza swali, huwa nawaongoza aje watoto wangu? Huwa natoka peke yangu nyumbani na waacha nyumbani nikienda hekaluni? Ama huwa natembea pamoja na watoto wangu? Ni changamoto, na hapa nimejifunza umuhimu wa kutembea pamoja na watoto wangu na kuwaelekeza katika imani, kwa maana kanisani kuna mengi ambayo pia wanaweza jifunza kutoka kwa yale ambayo wanapokea pia kutoka hapo kanisani, mahubiri na misa kijumla. Pili, jinsi walivyokuwa kanisani ama hekaluni, Maria na Yusufu walijua kwamba baada ya sherehe walianza safari kuelekea nyumbani, wakajua kwamba wako pamoja na Yesu. Ilhali walipofika nyumbani wakapata kwamba hawana nani, Yesu hayuko pamoja nao. Ndiposa wakaamua kurudi kuanza kumtafuta. Wakatangulia kwa majirani, mwishowe wakampata hekaluni akiwa na wakuu wa hekalu. Nalinganisha hayo na maisha ya safari ya imani. Nikiangalia kuna wenzangu ambao labda nilianza nao safari hii ya imani, na labda kwa njia moja ama nyingine walikuja wakalegea. Jinsi Maria na Yosefu walivyoamua kurudi kumtafuta Yesu, najiuliza mimi kivyangu, ni mara ngapi nimeamua kurudi nyuma Na kuwatafuta wale ambao wamelegea katika safari ya imani. Ni mara ngapi nimetembea pamoja na wanajumuiya wangu kutia moyo wale ambao wanafifia katika safari hii ya imani. Ni mara ngapi nimepata wale ambao wamekwazika kwa njia moja ama nyingine na kuwatia moyo ili wajirudie katika hali yao ya kiimani na kumtumainia Mungu Mwenyezi. Mungu ni mwema na kila wakati.
kila wakati, Mungu ni mwema.
Tumsifu Yesu Kristo
daima na milele. Amina.
Daima na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Kwangu tu ni swali tu bado najiuliza kulingana na hili neno la leo. Wakati nilikuwa mdogo, wazazi wangu walinielekeza katika safari ya imani, ambapo kweli wanaweza kuwa walilegea kidogo, ama mimi pia kwa ile maisha ya ujana nilikuwa pia natii wazazi. Huyu mtoto Yesu inaonekana kwamba yeye alikuwa mtoto mtiivu. Alifuata yale ambayo wazazi wake walikuwa wanamueleza. Na ukiangalia verse 52, and Jesus grew in wisdom and stature in favor with God and man. That verse inanionyesha kwamba Yesu baada kwa hii maisha yake ya ambapo alikuwa anaendelea kugrow, aliendelea kuwa na maarifa na akawa na wisdom. Wisdom inaitwaje? Hekima. Akawa na hekima. So, am I prepared to receive Jesus in my heart? Am I ready to follow Christ? So in this verse, I feel there's a very big gap between me and my God that I need to really pull up my socks and follow Christ as Jesus did. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.
Wakristo wapenzi, tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.
Tumsifu tena.
Daima na milele. Amina.
Mi naye kupitia kwa somo la leo, kuanzia somo mstari wa kwanza hadi mstari wa 41 hadi 52, kwangu ni fundisho, na ni fundisho kwamba katika maisha ya Mkristo kama mimi yafaa ni kuwa ule Mkristo mbunifu, Mkristo mwenye hekima, ambaye nikiangalia katika hili somo namuona mtoto Yesu akijitolea kwa kimo sana, kwamba alikuwa tayari kuweza kuyatimiza yale kutoka kwa babake alivyokuwa yafaa, yani ambayo alikuwa anampasa kufanya. Na ndiposa nasema kwa nini niwe Mkristo mwenye hekima, kwamba hii hekima nikiomba Mungu ataweza kunisaidia ili katika hali yangu ya Ukristo niweze kujitambua na kujiweka sawa kama vile andiko la leo linavyoniambia. Kwa hivyo kwangu mstari wa 52 ambao unasema, naye Yesu akaendelea kukua katika hekima na kimo, akazidi kupendwa na Mungu wa watu, na Mungu na watu. Kwangu ni himizo kama Mkristo niweze kubaini mambo haya katika maisha yangu ya Ukristo na niweze kukua katika hekima zake Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.
Kwangu hii Injili imenifunza mambo mingi zaidi hawa wazazi wa Yesu. Mimi najiuliza kweli vile Maria na Yosefu wali notice mtoto wao hayuko pamoja nao, na wakarudi tena, na ni umbali ulikuwa mbali, wakarudi mpaka hekaluni, wakarudi mpaka Jerusalem kuenda kutafuta mtoto. Najiuliza mimi kama mzazi, Ni siku ngapi nimechukua watoto nikawaelekeza hekaluni, ama ni mara ngapi ningeweza mtoto wangu amepotea niweze kumtafuta kama vile Maria na Joseph walitafuta Yesu. Ni changamoto nyingi kwangu mimi kama mzazi kuona labda ni mara ngapi naenda kanisani, naenda peke yangu, naacha watu wakiwa kwa nyumba ama naacha watoto wakiwa kule waliko, na siwafuatilii, niwaambie, niwaonyeshe njia hii ndio njia ya kufuata na ile ingine, zaidi kuenda hekaluni kuomba. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.
Ndugu na dada zangu tuliokusanyika hapa, Mungu ni mwema na kila wakati.
kila wakati Mungu ni mwema.
Injili ya leo imeniguza haswa sana huo mstari wa 46 ule unasema akiwasikiliza. Jambo la kusikiliza naliona hapa likiwa jambo la maana sana, haswa sana limenifunza mimi pia niweze kusikiliza. Mara nyingi naweza kosa kusikiliza, baadaye ikaleta shida. Lakini unaposikiliza, nisikilize mke wangu, nisikilize mtoto wangu, nisikilize jirani, nisikilize rafiki anazungumza nini. Inanifunza nisiwe mtu wa mbio, mtu wa haraka, niweze kusikiliza. Na ninaposikiliza nitapata jawabu. Tuombe Mwenyezi Mungu anipe nguvu, maana kwa dunia ya sasa iko na kelele mingi. Kelele zingine zinachoma moyo, lakini kwa yote nikiweza kumuomba atanishukishia hekima ya kuweza kusikiliza. Maana kwa injili ya leo ikizungumzia kuhusu kusikiliza, na ninapofuata hiyo hiyo kusikiliza itanipea jibu inayostahili. Pia umeniguza upande wa Yosefu na Maria. Inanifunza mimi na mke wangu niweze kulea, tuweze kusaidiana kwa kulea. Nisiachie mke wangu majukumu na mke pia asiniwachie majukumu. Tuweze kushirikiana kwa pamoja kwa kulea familia ili kaweze kuwa familia inayomtumikia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo tena.
Daima na milele. Amina.
Pia mimi injili yote imeweza kunigusa na nimeweza kutambua mambo mawili hapo. Kwanza, kama kawaida, kama Mkristo, nimeweza kujifunza leo kwamba tuweze kutoka kwa comfort zone. Niweze kutoka kwa comfort zone. Mara mingi mimi kama Mkristo napenda kujali familia yangu. Napenda kujali familia yangu. Mimi napoenda kanisani bora nione mtoto wangu ako hapo, familia yangu, basi najiona kwamba niko sawa. Lakini leo nimeweza kupewa changamoto ya kuwa mimi kama Mkristo inafaa nifanye kazi beyond my family. Niweze kuona uwepo wake Mungu kupitia watu wengine. Ndiposa uliona baada ya hawa wazazi kwenda, waliweza kuwa na wasiwasi kwamba mtoto wao yuko wapi, mtoto Yesu. Waliweza kurudi ili kumtafuta kwa sababu ni wao. Kutambua uwepo wa kila mmoja ambaye yuko safarini kuweza kutambua ufufuko wake Yesu. Yesu anapozaliwa ndani ya mioyo yetu, niweze nikujua Yesu anahitajika kwa kila mmoja. Niweze kutembea na kila mmoja. Nitoke kwa comfort zone, niende nje ili kila mmoja aweze kujua uwepo wake Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya hii somo. Hii somo inanielekeza ya kwamba, kwa sababu ni vile inanieleza wakati Yesu alipotea, mama yake na baba yake wakati walimpata hawakuwa wanaweza kumgombanisha. Ingekuwa ni mimi kama mwanadamu, mimi ningekuwa mkali kwa mtoto, umeenda wapi, mmeniacha? Lakini hapo wananielekeza ya kwamba nikuwe mtu wa kuvumilia, nikuwe mtu wa kujua ya kwamba kila jambo iko na sababu, kwa sababu walimsikiliza. Lakini ingekuwa ni mimi nikugombanisha hata huyu mtoto, karibu hata nimchape. Lakini tazama, Maria walisikiza Yesu na akawaeleza. Kwa hivyo pia hiyo somo inanielekeza ya kwamba hata katika Ukristo wangu nikiwa kanisani, nisione kama Mkristo mwingine akinikosea nianze kumkwaza ama nianze kuelewa vingine. Nimsikilize na nielewe ya kwamba kuna vile yeye anaweza kuwa Mungu amemwelekeza. Kwa hivyo nikuwe mtu wa kuvumilia, nikuwe mtu wa kusikiza kila mmoja, kwa sababu hiyo somo inanielekeza ya kwamba Maria na Yusufu walikuwa wavumilifu wakati walijua mwanao chenye anatafuta. Kwa hivyo hata mimi nikuwe mvumilivu katika kila jambo. Tumshukuru sifa kwako Kristo.
Amen. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele amina.
Daima na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Katika hili somo nimejifunza neno kubwa sana katika maisha yangu kama Mkristo, ya kwamba hekima ni kila kitu katika maisha yangu. Yesu amenionyesha katika hili somo ya kuwa hekima alikuwa nacho ilimuongoza na ilimwelekeza kuchagua yale ambao ni mwema kushinda lingine. Yesu alichagua kubaki kanisani, kusikiliza walimu akiwauliza maswali. Mimi nimejifunza ya kwamba katika maisha yangu ninachagua lipi? Nachagua familia ama nachagua neno la Mungu? Kwa hivyo nimepata jawabu ya kwamba ni vyema nikichagua neno la Mungu, niweze kusikiliza kwa makini, nisipoelewa vizuri niweze kuuliza maswali. Katika hilo somo nimejifunza sana, na pia imenionyesha wakati mwingine nimekuwa nikiitenda kinyume, kwa sababu ninaweza enda na watoto kanisani ikawa wanabaki huko. Mimi kama mzazi ninawalazimisha, lazima tuende nyumbani saa hizi, na kumbe kuna jambo la muhimu ambalo wanabaki kuisikiliza. Kwa hivyo katika hili Injili nimejifunzwa mambo makuu. Niombe Mungu anipe hekima niweze kujua yale ambao ni mema kushinda lingine, ambao ni neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele amina. Mungu ni mwema na kila wakati.
Mungu ni mwema.
Mimi kwangu somo limenifurahisha kwa sababu limeweza kunielekeza kama mzazi. Pia somo limenihuzunisha kidogo kwa sababu tukiangalia jinsi Maria walikuwa wamelea mtoto wao Yesu, ni kama wakiwa wazazi nao walikuwa watiifu. Ndio mtoto wao Yesu akawa mtiifu kwa wazazi wake. Kwa hivyo kwangu somo linanifundisha utiifu si ati lazima mtoto ndiye anitii, ni lazima kwanza asome kwangu utiifu. Nikiwa mtiifu pengine kwa bwana yangu, watoto wangu, watoto pia wataweza kusoma kwangu jinsi ya kutii kila mtu na pia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele amina.
Tumsifu tena.
Daima na milele amina.
Mimi kwangu Injili imenishika hapo vile Yesu alikuwa na courage ya kubaki hekaloni peke yake bila wazazi na bila kuogopa. Tunafaa kuomba Mungu atusaidie na hiyo hekima Na courage tuweze kumpendeza Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi somo linanifundisha umuhimu wa kuwa na a balanced life. Tukiangalia verse 52 inasema hivi: And Jesus advanced in wisdom and in age and in grace with God and men, which means Jesus had a balanced life. He gained mental wisdom. That means he grew mentally. He grew in age and in grace. He grew spiritually and he grew socially. So I want to be like him, because if I neglect one area of my life, I'm going to have an imbalance. So just like Jesus, I want to balance all the aspects of my life in order to have that balance. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu tena. Kwangu inaonyesha kwamba masaa yenye Yesu alienda hekaluni, alikuwa na courage ya kufunza watu. Tumsifu Yesu Kristu.
Tumsifu Yesu Kristu. Mi kwangu Injili imenifunza kuwa tuwe na kutii wakubwa wetu kama vile Yesu alipotii wazazi wake walipomwambia warudi nyumbani. Tumsifu Yesu Kristu.
Daima na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristu.
Daima na milele. Amina.
Kwangu somo imenionyesha kuwa you should go an extra mile towards the kingdom of God. Tumsifu Yesu Kristu.
Daima na milele. Amina.
Sasa tumemaliza, tuweze kutoa sadaka, tuongoze na nyimbo sadaka. Sasa wakati umefika wa kushika nilicho nacho, kwa wema niende kwa
Mungu nitoe zawadi. Sasa wakati umefika mbele ya Mungu wangu, nione nilicho na zawadi ya leo. Nitamwambia Bwana, pokea hiki kidogo nilicho nacho, kwani Mungu wewe wanijua, siwezi hata kueleza. Nakusihi sana Baba, uipokee, nigawie na baraka, niwe salama.
Mema yote niliyokuwa nayo yametoka kwa Mungu, hivyo nami nikose kusahau kumshukuru, kwani kuwepo hapa leo hii ni kazi ya nani? Kamwe mimi sitapata uwezo pasipo Mungu. Sasa wakati umefika wa kushika nilicho nacho, kwa wema niende kwa Mungu nitoe zawadi. Sasa wakati umefika kwenda mbele ya Mungu wangu, aone nilivyoandaa zawadi ya leo. Nitamwambia Bwana, pokea kidogo nilicho nacho, kwani Mungu wewe wanijua, siwezi hata kueleza. Nakusihi sana Baba, unipokee, nigawie na baraka, niwe salama.
Sasa kila mmoja wetu tuwe na intentional prayer, na tutakuwa na watu wanne Ambao watatuongoza kwa maombi kulingana na somo la leo. Karibu.
Uje Roho Mtakatifu, uje mfariji, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji, uje Baba wa maskini, uje mfariji, Roho mtoa wa vipaji, uje mfariji, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Mungu Baba Mwenyezi, twaja mbele zako tukisema ni asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, umekuwa mwaminifu kwetu, umetulinda na umetuwezesha kufika wakati huu ambapo tunakurudishia shukrani kwa maana ulinzi wako umekuwa pamoja nasi. Twasema ni asanti kwa maana umekuwa pamoja nasi tulipoanza jumuiya yetu siku hii ya leo. Umetuongoza katika safari hii ya jumuiya. Tumejifunza kutoka kwako. Tunaomba utupe neema yako kutoka mbinguni, tuwe na utiifu, na pia zaidi ya yote tunaomba uweze kutupa hekima itokayo mbinguni. Tunaomba uweze kutuongoza kwa kila jambo. Sisi kama wanajumuiya wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, tunaomba utupe umoja, tukae kwa umoja jinsi familia takatifu ilivyokuwa na umoja. Uzidi kutuongoza katika mienendo yetu, ili yote iwe kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Na e Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
E Yesu, tunakuomba ukuje ukazaliwe ndani mwetu, usiangalie dhambi zetu, ila uangalie tu imani tulio nayo katika kanisa. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie. Mungu Baba, twaja jioni hii ya leo tukikurudishia shukrani kwa kipaji cha uhai ambacho umetupa Baba. Baba, umeweza kutupa neno lako leo na umetuambia Baba tuwe wenye hekima. Twaja jioni hii ya leo tukikuomba hekima yako kutoka juu, ili yote ambayo tutafanya Baba tuweze kufanya kulingana na mapenzi yako Baba. Baba, pia jioni hii ya leo tunaiweka kampuni hii yetu ya Capuchin ambao wamekuja miongoni mwetu ili kutuangazia vile tunasali Baba. Uwabariki Baba wanapozidi kuangazia jinsi imani ya kanisa lako ilivyo Baba. Tunaombea pia mapadri, tunaombea mabishop wote ambao wanaeneza injili yako takatifu Baba, ili wape hekima ya kuweza kuongoza hili taifa lako ambalo limo safarini. E Baba, twakuomba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu wetu. Baba, tunasema ni asante kwa umbali umetutoa. Baba, ni asante kwa uwepo wako. Mungu wetu, tunashukuru kwa jambo na tutendea Mungu wetu. Baba, tazama tumeweza kusoma neno lako Mungu wetu. Baba, tunaomba ya kwamba ikaweze kutujenga kiroho na kimwili Mungu wetu. Baba, tukiomba tuzidi kuombea hata wenye hawajaitambua Mungu wetu. Baba, wakaweze kuitambua Mungu wetu. Tukaweze kuona mkono wako. Baba, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, twaja mbele zako jioni ya leo, tunakushukuru na tunasema ni asante. Tazama Yesu mwema, tulipoanza ibada hii yetu tuliweza kukualika uweze kuwa nasi. Tunasema ni asante kwa sababu umeweza kutunywesha neno lako ambao linatufundisha Mungu wetu kutii na haswa kutii neno lako. E Yesu mwema, tunakuomba Yesu mwema uendelee kutubariki pamoja na haswa sisi ambao tumeweza kushiriki hilo neno. Utuwezeshe Yesu mwema kushiriki pia kwa wengine waweze kubarikiwa vile jinsi ambavyo tumeweza kubarikiwa, na haswa wazazi wote wa dunia yote na haswa nchi yetu ya Kenya, haswa wakati huu watoto wetu walipo likizoni. Yesu mwema, Tunakuomba utuongeze hekima ya kuongoza watoto wetu na familia zetu. Na Baba, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Haya na mengi Baba ambayo yako mikononi mwetu, tushikane tuelekeze kwa Mama Maria atuulizie kwa mwanawe, tukisema: Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina.
Watakatifu wote walio mbinguni, Mtakatifu Yusufu, Moyo Mtakatifu wa Yesu, watakatifu wote walio mbinguni, tunaomba hayo katika Yesu Kristo mkombozi wetu.
Mtuombee. Utuombee. Utuombee. Mtuombee. Amina.
Kwa jina la Baba
na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Kama ilivyo kawaida yetu ni kwamba katika desturi za kutanika katika jumuiya tunasoma masomo ya Jumapili ijayo, na hivyo basi leo wakati tumejumuika na jumuiya hii na imani kwamba tumeweza kusafiri pamoja na tuweze kutafakari masomo haya hata tunapoingia katika kipindi cha Krismasi. Kuzaliwa kwake Kristu kuwe ni ujumbe wa matumaini kwetu kwamba Mungu bado anatafakari kuhusu maisha yetu sisi wanadamu, hasa Wakristo tunaoitikia mwito wa kumfuata Kristo kwa karibu, na imani hii inaweza kuimarika vyema tunaposhirikiana katika jumuiya. Tusisahau kwamba jumuiya zetu tunaalikwa ziwe ndogo, walau familia 10 hadi 15, tusiwe wengi kama kigango, ili tuweze kuruhusu kila mmoja wetu kutafakari. Na chukua nafasi hii kwa shukuru na jumuiya mtakatifu Nachukua nafasi hii kwa shukuru wanajumuiya Moyo Mtakatifu wa Yesu kuweza kujiunga nasi hapa Capuchin TV, na naomba kuwatakia Krismasi njema nyinyi wanajumuiya wa Moyo Mtakatifu wa Yesu katika parokia Mtakatifu Yusufu Luanda. Kumshukuru pia na Baba Paroko Father Elvis kwa kuweza kutupatia nafasi hii kushiriki pamoja na hawa wanajumuiya, nasi sote na hasa mtazamaji wetu wa Capuchin TV. Naomba kukutakia Krismasi njema. Yesu Kristo azaliwe katika moyo ulioandaliwa vyema, na pia Mungu akujalie mwaka ujao uwe mwaka wenye baraka na mafanikio. Kwa mimi mtayarishi wa kipindi hiki ndugu Nicholas Amkwa Osuka, katika kipindi hiki Tukusanyike kwa Jina Lake. Mungu akubariki unapojiandaa kusanyika nasi katika Jumapili ijayo.